Haya kweli ni maajabu ya dunia. Tangu nazaliwa sijawahi kuona kitu cha namna hii. Tazama video hii kwa ukaribu sana na uone ni jinsi gani ambavyo buibui alijenga nyumba yake na badala yake kila kinachopita hapo kinanasa. Mojawapo ni ndege huyo hapo. Huyo anayeonekana ni ndege ambayo sio mdogo, ni mkubwa tu. Katika pita pita zake kajibamiza hapo kanasa kama unavyomuona, na nyumba ya buibui ndo kama hivyo unavyoiona, ni kubwa tu. Sasa fikiria nyuzi nyuzi za nyumba ya buibui mpaka kumnasa ndege, si maajabu hayo? Na ukiangalia uzito wa ndege pamoja na uimara wa kamba za nyumba ya buibui ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini kama unavyoona, hii sio utani wala nini, hii ni live, nilirekodi baada ya kumaliza ikabidi nimtoe huyo ndege, ikabidi nichukue mti mrefu nitingishe tingishe nipigishe hapo na hatimaye aweze kuondoka kuendelea na maisha yake. Yaani mpaka kufikia hapo utaona ni namna gani ambavyo Mungu atabaki kuwa Mungu. Maajabu yote na nguvu zote zibaki kwake. Karibu sana, endelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.